Okay, sehemu ya sita hii hapa. Okay, tunaanzia hapa katika sehemu ya sita.
Anvesha.
Anasema mwenye kujua siri nzima juu ya haya yote ni Anvesha.
नहीं जुड़ेगी।
Anvesha, unaweza ukafahamu kila kitu ambacho kilishawahi kutokea zamani na siri nzima ya kuhusu Sulangini na Paloma.
Trust me, Anvesha.
Ambia, hebu naambia, hebu sikiliza kwa makini Tulituli.
कब तक मैं अपने डर से भागती रहूंगी? कभी ना
Binti Anvesha anasema hivi, nimekuwa nikitokewa na ndoto ya ajabu sana kuhusu Putliganj ndani ya jengo ambalo liliwaka moto.
दिन से मुझे
Kwa naogopa sana kwenda, lakini lazima niende Putliganj. Lazima niende Putliganj.
जाने का वक्त आ गया है।
Wakati wa huu sasa kwenda ndo wa kwangu. Yaani wakati wa kwenda ndo huu mimi. Wewe amini. Walikubaliana waende katika ile jengo ambalo jengo hilo lina historia ndefu, linaitwa Putliganj, ambalo liliwahi kuwaka moto na kuua watu wengi sana, ila maiti za watu wawili hazikuonekana. Maiti hizo ni Sulangini na binti Paloma. Lakini juu ya jumba hilo binti Anvesha amekuwa akiota sana. Ndoto ajabu imekuwa ikimwijia. Sasa leo alikubali waende pamoja.
पता नहीं तुम क्या।
Hebu kuwa makini bana, walinzi wako hapa hatakiwi wajue kama tunaingia hapa. Sasa Babuli sambamba na kijana Pato walikubaliana kwenda moja kwa moja katika ile jengo. Lakini ghafla wakakanyaga mtego, mlinzi akasanuka.
यहाँ ना मना तो निकलो, जाओ।
Wewe nani? Ulisi kuingia hapa? Ondokeni.
तुम लोग जाओ यहाँ से।
Binti akasema ondokeni nyie, mniache peke yangu. Tulituli.
तू भी चल।
Ambaye tu tunabakiji peke yako? Anasema ndio. Mimi naweza nikaongea na huyu, nyie endeleeni kusonga mbele.
इस हवेली के मालिक से तुम लोगों का कंप्लेन कर।
Ngoja niongee na mmiliki wa nyumba hii, mnataka kuniletea upumbavu hapa. Piga simu polisi. Asa Tulituli anawaambia nyie ondokeni bwana, niacheni peke yangu hapa. Asa Tulituli kumbuka yuko peke yake, yuko na nafsi ya Sulangini mwenye binti mwenye uchungu wa kulipa kisasi.
बहुत जरूरी है,
Anaambia ni muhimu sana kwa sababu hapa ni kwangu.
मत करो।
Kwa hiyo usijaribu kunizuia mimi kuingia wewe mzee.
अब तो मैं पुलिस को बुलाऊंगा।
Usiniite mzee, ngoja nipige polisi simu dadeki.
मेरे घर में जाने से
Sasa pale pale binti akachenji, anamwambia utanizuia au niende? Sura ikaje mzee ya Sulangini. Sura ambayo inaonekana imewaka moto vya kutosha na imeungua, imeteketea sio kawaida. Anaona hata kumletea mzaa, akamchinjilia mbali hapo. Mlinzi ambaye amekuwa akilinda hili jengo ambalo limewaka moto, jengo la Putliganj.
बाबुलदा, मुझे एक बात समझ,
Jamani, Babli, mimi na shaka eti Tulituli mbona hatuko pamoja naye alafu kapotea ghafla?
In fact hospital से आने,
Alafu pia imenishangaza kupona kwake imekuwa ghafla pale hospitali. Hasa binti alikuwa na mashaka sana mtoto wa kike ambaye anaweza kumuita Anvesha.
चाहिए था।
Jamani, hatupaswi kusonga mbele peke yetu, lazima tumsubiri kidogo. Tulituli. Lakini cha ajabu yuko nyuma yao pale pale. Hey, Tulituli, muulizi huyo mlinzi imekuwaje? Ambia tukusumbuana sana ila nimemshawishi tu.
समझा दिया है। अब चले।
Anasema mlinzi nimemshawishi kwa hiyo hajaleta mbombo nyingi sana. Nyie tuondokeni. Tuendelee kusogea mbele. Wanakwenda moja kwa moja katika ile jengo, jengo kubwa, nyumba kubwa kwelikweli ambayo iliteketea kwa moto. Wanaweza kuita Putliganj. Asa binti wakati anapiga hatua Anvesha, kuna picha mbalimbali zinamuijia. Yaani ni kama vile aliwahi na yeye kufika hapa miaka ya nyuma iliyopita kabla hili jengo kuungua. Anvesha, binti Anvesha asakawa anaikumbuki nyumba vizuri kabisa. Yeye ndo anaona kama nyumba ile jinsi ilivyokuwa, lakini wengine wote washuhudii, ila peke yake pamoja na Sulangini au nafsi ya Sulangini ambayo iko ndani ya mwili wa binti anaweza kumuita Tulituli. Yes. Hivi ni vitu ambavyo viliwahi kutokea kipindi cha nyuma, yani naomba kwamba ni miaka sasa 30 imepita. Alipomshika aliogopa sana kwa sababu akili yake ilikuwa mbali na mawazo yalikuwa mbali. Yes.
कुछ याद आया?
Sasa Tulitulia na muulizo, nakumbuka kitu? Anasema ndio, nakumbuka.
यहाँ पे
Nimekuwa hapa zamani, yani niliwahi kuja hapa zamani.
In fact कहा था।
He?
Ndiyo, bwana Sablota alituambia kwamba hapa aliwahi kuja tu na wasichana wawili, yani Paloma na Surangini, na si wewe Anivesha.
कई बार।
Tena binti anasema sio mara moja mimi kuja hapa, nishakuja zaidi ya mara tatu. Yaani hapa nimekuja zaidi ya mara tatu.
उधर जो दरवाजा है, उस दरवाजे की
Unaona mlango? Katika mlango huo nyuma kulikuwa na chumba changu ambacho nilikuwa nalala.
तुम्हारा
Kilikuwa chumba chako na nani?
और सुरंगिनी का भी।
Nilikuwa nikilala na Surangini. Sasa ni Anivesha. Na aliwahi kuwa pamoja na Surangini ni binti moja aweze kumuita Paloma. Sasa je, huyu ndo Paloma? Na kama ni Paloma imekuwaje amekuwa Anivesha?
अनु पिछली बार
Mwambie tafadhali Anivesha usifungue hicho chumba, kiache.
Please यहाँ नहीं।
Please Anivesha, usiende mbele.
इस बार कोई नहीं देखेगा।
Lakini baadaye binti tulitena mwambie usijali, chumba hichi kilikuwa chumba cha Paloma, kwa hiyo usijali tutaingia tu. Asa akawa anazidi kuingia huko ndani mzee. Kuna picha moja ambayo nyumba pamoja na kwamba iliwaka moto, lakini uzamini ile picha peke yake ndo haikuwaka moto. Haya ndo maajabu ya binti Rajabu kumzaa mtoto akamuita Rajabu. Picha haikuungua lakini vitu vyote vimeteketea.
ये मुझे अपने
Binti anasema hii picha naikumbuka katika ndoto zangu.
कमाल है,
Ni ajabu eh?
कमरे में
Kila kitu kwenye nyumba hii kiliungua isipokuwa hii picha.
ये जली हुई।
Sasa hata wenyewe wanashangaa kweli kweli. Sasa kuitoa ile picha taratibu, kuna mlango, kumbe huwa kuna mlango pale wa asili. Yes, mlango umefungwa na kufuli babu kubwa. Aha.
Partho, इस ताले को
Pato, tafadhali vunja hii kufuli, chukua jiwe.
पत्थर और तोड़ दो उस ताले को।
Pale pale binti akatoa jiwe, tulituli, akamwambia vunjeni kufuli tuingie ndani. Haya. Lakini binti sasa anakwenda kufungua mlango baada ya kuvunja huo kufuli. Alikuwa anatetemeka vibaya, binti aweza kumuita Anivesha. Anataka kufungua tu pale, ghafla anazuiliwa.
मुझसे नहीं होगा।
Anasema siwezi kufanya hivi.
एक मिनट, तुम इधर।
Ah, basi pisha kidogo nifungue mimi. Ameshindwa. Kuna kitu kama kimemzuia. Basi mchumba wake mzee baba aliweza kumuita Babli, ikabidi aweze kufungua yeye mwenyewe hilo lango taratibu. Kumbuka ni sehemu ya 6 ndani ya Kaun Hai, Mr. Dimpo mitamboni. Bonge la picha. Yes, watu wanachukua makini, lakini katika sura ya Tulituli ikawa inakuja ile sura ya binti wanaweza kumuita Surangini. Pale pale kuna fuvu moja ikadondoka pale, ni fuvu lile likawa limeweza kudondoka pale. Sasa ni fuvu la nani? Sasa Tulituli, wewe amini ile fuvu likajikuta inamkamata bibie, waliweza kumuita Anivesha.
नहीं छोड़ो मुझे।
Kumkamata lile fuvu, wewe amini likawa linamletea kumbukumbu za ajabu. Sasa huyu ndio Surangini alivurutwa vibaya mno na jamaa anaweza akamuita bwana
नहीं, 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 गोली बाबू
Sablota, ambaye kumbe jina lake sio Sablota, anamuita, wanaweza kumuita Gudi, ndio jina lake huyu jamaa ambaye anajiita kwa sasa Sablota. Kwa nini kabadilisha jina? Kuna mwenye kujua. Kumbe jamaa aliwahi kumvuta binti na kumpeleka ndani ya hicho chumba, na baadaye kuna moto ulitokea. Yote hayo binti anamwijia, anasema nimekumbuka kifo cha Surangini.
उसकी मौत कोई हादसा नहीं
Kifo chake hakikuwa cha ajali ya moto, ila kilisababishwa na mtu.
गया है। Goldy बाबू ने उसे
Goldie Babu ndo alisababisha kifo cha Surangini, alimchoma na moto. Asa inakumbukwa hivyo. Binti alikuwa akilia, jamani, fungua Goldie Babu, fungua, mimi nitakufa, fungua, fungua tafadhali niondoke hapa na kufa na moto. Kumbe binti Surangini alipigwa moto na huyu jamaa ambaye sasa leo anajiita Sabroto, ndo alikuwa akiitwa Goldie Babu. Anasema kisha baada ya moto kuwa mwingi,
गई तो फिर उसके बाद ये पेंटिंग इस अलमारी के सामने रख,
hii picha iliwekwa nyuma ya mlango
किसी को भी सुरांगिनी की लाश ना मिले।
ili kwamba ili maiti ya Surangini sije kuonekana.
यही गोल्डी बाबू
Je, Goldie Babu atakuwa ndo huyu? Sasa akamuonesha kwa picha, ambia ndiye ndo huyu.
मतलब
He, mbona huyu anaweza kuitwa Sablota?
Goldie बाबू है।
Imekuwaje tena aitwa Goldie Babu?
Huyu jamaa kumbe alikufanya ukatili vibaya mno.
बाबुल दा सुरंगिनी का
Anaambia huyu Babli ni muuaji wa Sulangini. Ndio alimchoma moto Sulangini katika ile jumba.
इसीलिए
Oh Mungu wangu. Kumbe ni Goldi, sio Sablota. Sasa imejulikana kumbe jamaa amejibatiza jina lingine baada ya kufanya mabaya. Sasa baada ya kutoka huko ikabidi wamrudie tena.
लगता है
Ambaye nani kaambia upumbavu ya kwamba niliweza kumua Sulangini? Ghafla kuna mtu akaja. Binti aweza kumuita Anivesha. Hakuna mwenye kujua Anivesha kwa sababu ni miaka 30 imepita. Ina maana binti kama ni Paloma, ina maana kazaliwa upya. Sasa ashangaje mbona kama vile namjua huyu? Ni nani?
Paloma
Huwezi amini ndo Paloma mwenyewe.
Roma
Ambia ndio mimi Paloma.
कैसे मुमकिन है?
Inawezekanaje?
से जन्म लिया है Subroto बाबू।
Anasema Paloma amezaliwa upya kabisa. Golden Babu amezaliwa upya Paloma.
हाँ, मुझे सब पता है।
Ndio. Najua kila kitu.
रात तुमने
Najua jinsi ambavyo nilivyofungia Salungini ndani ya ile nyumba ndio kaweza kuwasha moto.
जलती हुई पुतुलगंज में तुम उसे अकेला छोड़कर भाग गए थे और वो बेचारी
Hivi ilikuwaje eti msichana mdogo kama yule maskini mkubwa ukamwashia moto kwenye ile nyumba, alikukosea kitu gani?
धुएं से खुद नहीं गया।
Na hakuna anayeweza kujua hili jambo zaidi ya sisi. Sabroto.
से खुलेगा
Ina maana wewe kumbe ni mhalifu na kabiliwa na kesi ya kumuua Sulangini.
हो ही जाएगा।
Tutafungua kesi. Kwa ushahidi gani?
मेरा कोई हाथ नहीं है,
Mna ushahidi gani kwenye kifo hicho?
ऐसा कुछ भी नहीं।
Nauliza basi.
ऐसा हुआ था, सुरंगिनी की खाया है।
Ambia Sabrota, Sulangini alituonesha kila kitu. Jamaa anacheka vibaya. Cheka sana. Mzee baba anaweza kumuita Sabrota.
माना कि तुम्हारी शक्ल Paloma से मिलती है।
Najua kweli sura yako inafanana na Paloma, lakini haiwezi kuwa sasa ukawa ndo Paloma, kwa sababu Paloma hayuko duniani miaka 30 iliyopita.
कोई नई
बंद करो।
Basi mwisho wa hadithi ni nini? Hadithi yenu ni bandia.
क्या हो
Kwa hiyo ni bora mkaweza kuondoka hapa ndani.
तुम लोग? हाँ?
Ondokeni.
तो तुम कबूल नहीं करोगे।
Au mnataka fedha?
पहले साबित करो।
Kama utakiri kama umemua Sulangini, tutakufanyia kitu kibaya. Binti Tulituli aliongea hivyo. Ambaye asikilize mtoto mdogo, huwezi kunitisha kwa lolote wewe.
सबूत चाहिए।
हाँ तो लेके और नहीं
Je, unataka tushindane? Anasema sawa tushindane. Mna ushahidi gani? Tokeni nje.
मैं धक्के मार के तुम लोगों को बाहर निकालूंगा मैं।
Au mnataka niwatoe kwa bastola hapa ndani? Ikabidi kusikia bastola, inabidi watoke sasa. Ila baada ya kutoka wale watatu, binti moja alibaki yule Tulituli mwenye nafsi ya Sulangini. Kumbe Sulangini kisasi chake ni huyu jamaa. Alimuinukia akamwambiaje? Kifate kishikizo chako cha kanzu katika jengo la Putalgaji hakikuungua, ndio ushahidi utakaokufunga. Akamdokeza tu hilo jambo kwamba kuna kitu ambacho kilibaki kule kama ushahidi. Wewe baada ya kumsukuma binti kwenye kile chumba cha ukamchoma moto yule Sulangini, kwa hiyo kuna ushahidi wako kule, utakamatwa na utakufa, utafia jela. Sasa jamaa kuambia hivi, kabidi usiku ule ule anyanyuke kwenda katika ile jengo la Putalgaji ambalo alisema ni miliki ya wazazi wake. Jamaa kaenda ule usiku, hajajua ni mtego wa nafsi ya Sulangini ili kalipe kisasi bwana. Hiyo ni sehemu nzuri zaidi ya 6. Sasa tusonge mbele katika sehemu ya 7 kuendelea kufahamu zaidi. Bye bye. Yapi atakayojiri huko hakuna ambaye anaweza kujua, ila tusogee tukafahamu zaidi.